Stori za kina ndani ya Sport Box.
Tumerejea tena, show bado iko hewani na inaendelea kupepea zaidi kwa ambao unaendelea kutufuatilia kwa sasa. Kumbuka unaweza ukapita kwenye YouTube channel yetu ya Uyui Media, pale utakutana na video mbalimbali ambazo tunaziweka kuhusiana na mambo mbalimbali. Unapita pale una subscribe na mwisho wa siku unakuwa miongoni mwa watu ambao watafurahia pia na kunufaika zaidi kutokana na taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tunazichapisha kupitia katika vyanzo vyetu mama zaidi. Ripoti ambazo zinaeleza kutokea pale nchini Algeria zinamtaja na kumhusisha mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Augustine Okra, ambaye hivi karibuni ripoti zilikuwa zinataja kwamba hana furaha, na jambo hili lilitufanya tukafanya mazungumzo pia na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Benshemi United kutokea pale nchini Ghana ili kufahamu hizi tetesi ni kwa namna gani wao wamezipokea, na ikitokea Augustine Okra amehitaji kurejea kwao atarudi. Akasema kwamba wao hawaamini kama Okra anaweza akarudi kwa sasa kutokana na ubora ambao amekuwa nao katika siku za hivi karibuni. Sasa ripoti kutokea pale nchini Algeria zina ripoti kwamba klabu ya JS Saoura ya Algeria ipo tayari kutoa kiasi cha shilingi milioni 400 za Kitanzania ili kuweza kuinasa sign ya mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Augustine Okra. Na ndiyo maana nyota huyo inaelezwa pia aliomba klabu yake ya soka ya Simba kuomba kuondoka ndani ya klabu hiyo kutokana na changamoto ya kupata namba katika siku za hivi karibuni. Wapo baadhi ya wadau ambao wanaamini ubora wa Augustine Okra katika michezo kadhaa ambao alionyesha chini ya aliyekuwa kaimu kocha mkuu wa Simba ambaye kwa sasa anahudumu kama kocha msaidizi Pep Guardiola Mnene. Ubora wake ambao alionyesha alikuwa anastahili kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini tetesi hizi zimeenda mbali zaidi na majarida mbalimbali kutokea pale nchini Algeria yameripoti kwamba JS Saoura wako tayari kuweza kutoa kiasi hicho ili kuweza kuipata huduma ya mshambuliaji huyu ama kiungo mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kutoka jiji sukari, jiji la raha na karaha la Dar es Salaam. Milioni 400 si haba Omari, na sidhani kama ni taarifa mpya hizi kwa ubora wa mtu kama Augustine Okra ambaye anahusishwa kwenye taarifa hii. Sio taarifa za kushangaza sana, nadhani kutokana na ukubwa pia wa profile ya mchezaji mwenyewe na hata Simba Sports Club ambao namna ambavyo inaonekana hivi sasa katika soka barani Afrika.
Yeah, na kwanza wakati anakuja pia alikuwa kwenye kiwango bora na mazungumzo yalikuwa ni mengi sana kwa namna ambavyo tunasema wasifu wake, si ndio? Na kuna goli moja aliwahi kufunga lile, sijui linaitwaje lile sasa, Kimwaga atakuja niambie. Sijui linaitwaje. Kuna goli moja aliwahi kufunga, Di Maria pia aliwahi kufanya hivyo, aliwahi kupiga cross ya hivyo. Yaani unatanguliza mguu mmoja afu kampira unakapiga kwa mguu wa nyuma hivi. Kimwaga anafahamu kwa sababu ndiye mchezaji wa UFR anayefanya hayo mambo. Sasa milioni 400 inawezekana zikawa ni nyingi, lakini pia ni zikawa ni ndogo. Na ukitazama kwenye klabu ya Simba kwa sasa ni kama hana nafasi kwa kiwango kile, kwa sababu hata kwenye mechi iliyopita, mechi ambayo Simba amecheza na Dodoma, kulikosekana wachezaji kama 8-9 hivi, lakini bado Augustine Okra hakuanza.
Hakupata nafasi ya kuanza,
Yani hakupata nafasi ya kwanza. Sasa unavokosa nafasi hata kwenye michezo kama hiyo ambapo unaona kabisa wachezaji kikosi cha kwanza hawapo wengi, unakuwa unatia mashaka kidogo. Ni sawa na wewe unataka kuwa mchezaji, unataka nafasi ya kucheza, halafu mazoezini tu unakaa benchi. Sijui sasa ni wapi ambapo utacheza. Ndicho kitu ambacho inawezekana kikawa kinatazamika kwa Augustine Okra ambaye kwenye mechi ya Dodoma wengi waliamini. Binafsi mwenyewe niliamini kwamba huenda akacheza kwa sababu wakati anafika alivyoanza alikuwa ni A-list player ama tuseme first 11 basi. Lakini baada ya hapo akaonekana ni mchezaji ambaye anaweza akaingia kipindi cha pili. Lakini baadaye muda unavyosogea ujio pia Robertinho inaonekana ni kama hakuna kabisa. Imezoeleka Kibu Denis, kuna wachezaji wakikosekana lazima Kibu Denis ataanza. Utasikia mtu anakuambia hakuna namna, lazima Kibu Denis acheze. Sasa kwa mahitaji ya sasa hivi ya mwalimu Robertinho inaonekana kabisa Augustine Okra labda ni chaguo namba 3.
Kwenye nafasi yake ndani ya Simba.
kwenye nafasi yake. Yeah.
Na namna ambavyo Omari unaitizama Simba ilivyo, wanasema juhudi kubwa za mchezaji mkubwa na hata mtu ambaye anamsimamia ni kuona mteja wake akipata nafasi ya kucheza. Fedha ama malipo yanawezekana yasiwe na nguvu kubwa sana kama mchezaji anakosa nafasi ya kucheza. Unaiona hii dhana inakwenda kuwa applied kwa Augustine Okra ambaye anatoka kwenye moja kati ya mataifa yenye hadhi ya nyota 5 kuzalisha wachezaji na hata kuendeleza vipaji mbalimbali, na wao kipaumbele chao kikubwa zaidi ni kuona nafasi ya kucheza kuliko mambo mengine ambayo yameonekana kuwepo Tanzania hapa, watu wanaangalia mzigo tu.
Linaweza likawepo kwa sababu kwenye hasa kwa upande wa mawakala huwa kuna vipengele ambavyo huwa wanaviweka. Mfano, wakati Simba wanatajwa ama wanahusishwa na Metacha Mnata, kipindi hicho pia golini kwa Simba alikuwa Aishi Manula. Sasa wale watu kipindi hicho wakala wao alikuwa ni mmoja. Kipengele cha wakala wao anakuambia mchezaji wake akisajiliwa awe ni chaguo namba 1 na aanze kwenye kikosi. Sasa ikawa inaonekana kwamba ugumu unaweza ukawa kwa eneo lile, lakini ukiachilia mbali kwa hapa Tanzania, angalia hata sehemu nyingine nyingi tu. Mara nyingi mawakala wanavyokuuzia mchezaji, hasa mchezaji ambaye tayari ashajipambanua, wanakuwekea kipengele kwamba mchezaji wangu kama sio kwanza kwenye kila mechi, akiwa yuko fit msimu kwa mfano na michezo 30, si ndio? Atakwambia tunahitaji acheze michezo isiyopungua 15, kwa sababu anajua kabisa kama michezo 15 maana yake ni kwamba kwenye 30 atakosa nusu, nusu atacheza, ataendelea kukitunza kile kiwango chake.
Nusu atacheza kiwango chake ya.
Na mwingine atakwambia labda katika kila mchezo ama katika michezo mitatu basi apate dakika labda 100, 120, 150 za kucheza, kwa sababu anaamini asipoweka hicho kipengele inawezekana asicheze, na asipocheza wakala na yeye ana asilimia zake anazipata. Sasa anapataje asilimia zake kama mchezaji amekuwa mbovu? Alimuuza timu A milioni 150, amekaa misimu miwili, amecheza mechi mbili.
Manake kiwango chake labda kiwango chake kimeshuka.
Timu ambayo itakuja kumsajili, timu itakayokuja kumsajili inamsajili kwa kuangalia profile ama wasifu. Sasa hicho kitu kitakuwa ni cha pili.
Kwenye meza ya majadiliano.
Ujue mchezaji wangu alikuwa mzuri, alikuwa anafanya hiki, sasa hivi anafanyeje?
Sasa hii ilikuwa zamani.
Atamuuza milioni 50 labda. Wakala amepata shilingi ngapi hapo?
Kwa manake thamani yake pia inaweza ikawa inashuka ya kabisa.
Imeshuka. Kwa hiyo the same kwa Augustine Okra, sijajua kwenye mikataba ipoje, walizungumza nini, lakini inawezekana pia ikawa ni sehemu ya kumruhusu. Yaani Augustine Okra sasa hivi anavyoonekana ni chaguo la mbali sana kama ambavyo umezungumza.
Nafasi yake Simba kwa namna ambavyo mnyama anacheza kwa sasa, unaiona nafasi yake ipasavyo kwenye namna ambayo anacheza na huduma ambayo anaweza akaitoa katika hizi mechi zinazofuata na hata michuano ya kimataifa.
Augustine Okra ana mpira fulani hivi wa kukimbia, si ndio? Yaani sio muumini wa kwenye kupiga sana pasi. Yaani yeye niwekee tufukuzane, alafu mimi nitakuja kupiga vipas, mtajua wenyewe huko mtafunga hamfungi ni nyie.
Yeye ni mwendo tu, mwendo. Mkiokoa basi hayo yanihusu.
Mtajua wenyewe, ila mimi kikubwa nitakuwa nimetimiza kile ambacho natakiwa kukifanya. Na amewalipa sana Simba hasa kwenye kipindi cha Juma Mgunda. Juma Mgunda, angalia kwenye michezo ya kimataifa alikuwa akimweka kule kushoto, watajizungusha kwa sababu Augustine Okra na mbio, itapigwa moja ndefu, itamkuta Augustine Okra, atampunguza mtu wa kwanza, wa pili atakuja kupiga vipas ama pasi yote ile, Moses Phiri anatupia ama mtu mwingine yoyote yule.
Yeah.
Usajili wa Saido Ntibazonkiza nadhani umekuja kuharibu mikakati ya upande wa Augustine Okra,
Maanake jamaa kama kuja kuchukua nafasi yake hivi yani.
kwa sababu wale ni watu ambao kwanza ni wabunifu. Augustine Okra sio mbunifu kama, yani hana ile akili kama ya Chama au Saido.
Maana unakumbuka ile game ya Simba na Yanga ile, mashabiki wengi sana wa Simba walikuwa wanamlalamikia Augustine Okra Ndambali wa kuhamisha kupata matokeo kwenye ile game ya sare 1-1.
Yeah, exactly. Kuna muda alivyofunga lile bao, Augustine Okra akawa anaamini anaweza akafunga zaidi.